Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ahibati fillah, tukiendelea na sira ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa tukiangazia safari yake ya hijra kutoka mji mtukufu wa Makka kuelekea Al-Madina. Na katika darsa ya mwisho tuliweza kuangazia yale yaliyojiri baina Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Suraqa ibn Malik. Tulisema katika darsa iliyotangulia walitoka kutoka mji wa Makka wakiwa ni wanne wakikusudia kuelekea Madina. Na hivi basi tukauliza swali, sijui kama kuna mtu amekuja na jawabu. Tuliwapatia homework. Tulisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda hijra wakiwa ni watu wanne pamoja. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam wa kwanza, wa pili ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, watatu tukasema ni ad-Dalil, yule ambaye alikuwa akionyesha njia, Abdullah ibn Uraiqit, na alikuwa si Muislamu. Yule wanne ambaye alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui kama mtu amekuja na jawabu. Kuna mtu amekuja na jawabu? Naam, Sheikh Amir ibn Fuhaira. Ahsant, ahsant, amepata. Na alikuwa ni nani Amir? Katika darsa iliyotangulia tulitaja alikuwa ni nani wa Abu Bakar, alikuwa nani kwa Abu Bakar? Alikuwa mfanyakazi wa Abu Bakar, Amir ibn Fuhaira. Ahsant, Amir ibn Fuhaira radhiyallahu anhu. Zawadi yako nitakuletea kesho, Sheikh Atiq, nitakuletea kesho zawadi yako inshallah biidhnillah. Tayib, wakiwa wanne, Amir ibn Fuhaira pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu pamoja na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wakiwa wanne walielekea Makka, na tukaangazia kisa ya Suraqa ibn Malik katika darsa iliyopita. Tayib, tukiendelea na safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyopokewa katika Al-Hakim fi al-Mustadrak na Al-Bayhaqi fi Dalail an-Nubuwa bisanadin sahih, hadith ya Qais ibn Nu'man radhiyallahu anhu asema kuna mambo mingi yalitokezea katika safari, lakini kwa sababu ya wakati hijra tutagusia yale yaliyokuwa muhimu. Katika yale ambayo ni ya muhimu zaidi tutakayogusia ni kulikuwa na kijana ambaye alikuwa ni kijakazi, alikuwa ni mtumwa, afwan, alikuwa ni mtumwa. Huyu kijana alikuwa kazi yake ni kuchunga kondoo na ng'ombe, afwan, kondoo na ngamia. Na katika hali ya kuchunga ngamia, Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Abu Bakar radhiyallahu anhu wakiwa pamoja na wale wawili Abdullah ibn Uraiqit na Amir ibn Fuhaira, walifika katika sehemu ya huyu kijana pale alipokuwa yuko na hizo kondoo. Akamuuliza, je, kunaye weza kutupatia maziwa? Akawaambia, naam, naweza kuwapatia, lakini sina isipokuwa nina kondoo mdogo huyu amepata mimba na tuongojea ajifungue apate maziwa. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ilete. Salawatu rabbi wasalamu alayhi, akamfunga miguu yule kondoo, kisha akamwambia ud'u biha, ilete. Fadaa biha fa'taqalaha, akamfunga miguu. Kisha salawatu rabbi wasalamu alayhi wamasaha dhar'aha, akaanza kuipanguza mkono wake, akutumia mkono wake akaanza kupanguza sehemu ya maziwa yule mnyama.
Asema haikuchukua muda mpaka ikaanza kufura kwa kujaa maziwa. Abu Bakar radhiallahu anhu akaleta chombo, wakawa ni wenye kuikamua. Abu Bakar radhiallahu anhu akanywa ile maziwa, sahabi yule wengine wakanywa, Amir ibn Fuhaira, Abdullah ibn Uraiqit, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, na wote wakanywa, mpaka yule kijana ambaye alikuwa pale akanywa. Walipomaliza akauliza, billahi man ant, hemu nakuapia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wewe ni nani? Fa wallahi ma raaitu mithluka qat, sijai kuona mtu mfano wako maisha yangu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia, awaturaka taktumu alayya hatta ukhbirak? Akamwambia, je, nikikueleza utaficha hii siri? Qala na'am, akamwambia na'am. Faqala sallallahu alayhi wasallam, fa inni Muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia mimi ni Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Rai yule aliyekuwa akichunga kondoo na ngamia aliyekuwa pale akamuuliza, anta alladhi taz'umu Quraish annahu sabi, wewe ndo yule ambayo habari zake zimenifikia, Quraish wanakuita kwamba ni sabi. Tulitaja katika darsa zilizotangulia maana sabi ni maana ya murtad kwetu. Mtu akitoka katika Uislamu tunamhitaje murtad. Sasa Quraish, mtu akitoka katika dini yao walikuwa wakimuita sabi. Akaambia wewe ndo yule uliotoka katika dini ya Makuraish. Mtume sallam akamwambia innahum la yaquluna dhalik, wanasema hivyo. Kisha rai akasema fa ashhadu annaka nabii, mimi natoa ushahidi na nakubali kwamba wewe ni mtume wake. Wa ashhadu anna ma jita bihi haqq, na yale uliyokuja nayo ni ya haki na ni ya kweli. Wa innahu la yaf'alu ma fa'alta illa nabiyyun wa ana muttabi'uk, na hii miujiza niliona mbele yangu hakuna awezaye kuyafanya isipokuwa ni mtume, na mimi hivi sasa nakufuata, mimi hii kazi naacha. Saa hiyo hiyo alikuwa Mwislamu na akataka kumfuata nani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia innaka la tastati'a dhalika yawmak, usinifuate leo, hutaweza kunifuata siku hii, hutaweza kunifuata. Fa idha balaghaka anni qad dhaharat fa'tina, habari zikikufikia kwamba mimi nimepata nguvu na Waislamu wamepata nguvu, basi unijie baada hapo. Kwa nini? Kwa sababu huyu akimpeleka ama akimchukua ataacha mali ya watu, na akimchukua watu watamkosa, watasema ameenda wapi, amemfuata na mtume yajificha sallallahu alaihi wasallam. Ushaona? Na akishikwa barabarani, yeye ni mtumwa, ni kama vile Bilal alivyokuwa, watampiga watamtesa. Mtume akamwambia la tastadhi dhalika alyawm, leo hutaweza kunifuata, ngoja. Fa idha balaghaka, ikikufikia habari anni qad dhahart, kwamba mimi nimedhihiri na nimekuwa juu ya watu na nimekuwa ni mwenye kupata nguvu, fatina, basi hapo nijie. Basi wakaachana katika hali hiyo. Kisa kingine ambayo ni muhimu sana niitaje katika sira au katika safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kisa cha mwanamke anayejulikana kama Ummi Ma'bad. Ummi Ma'bad ni mwanamke ambaye hadithi yake na hii kisa chake ni muhimu sana, kwa sababu alimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, miujiza ikayotokezea pale, akaenda. Mume wake alipokuja akamwambia, maziwa umetoa wapi? Kwa sababu kila wanapoenda safari wanafika mahali wana njaa, wanatafuta maziwa. Mume wake aliporudi akamuuliza, maziwa umetoa wapi? Akamwambia ni mwanamume amekuja. Kisha akamwambia, hebu nielezee sifa zake. Akaanza kueleza vile Mtume sallam alivyokuwa katika maumbile. Akasema macho yake ilikuwa hivi, maumbile yake ilikuwa hivi, kimo chake ilikuwa namna hii. Hakuna hadithi ulama wanasema ambaye ni muhimu katika kueleza Sifa ya Mtume kimaumbile vile alivyoumbwa, kama hadithi hii ya Ummi Ma'bad. Na leo mtamjua Mtume sallam sura yake ilikuwa vipi insha Allah. Hadithi hii ya Ummi Ma'bad, walipofika katika njia wakapita katika khaima iliyokuwa katika sehemu inayojulikana kama Qudaid. Qudaid ni sehemu iliyoko baina Makka na Madina. Katika hali ya safari, usiku mchana, usiku mchana, wakifika wamekaribia, wakaingia Qudaid. Qudaid pale kulikuwa na mwanamke ajulikana kama Ummi Ma'bad al-Khuzaiya. Huyu Ummi Ma'bad alikuwa na khaima, alikuwa na tent. Wakanat imra'atan barzatan, alikuwa ni mwanamke ambaye amezeeka, hakuwa ni mwanamke ambaye wale ambao wanaamrishwa kujifinika, alikuwa bado ashapita umri ya usichana, alikuwa ni mtu mzima. Jaldatan tahtabi bifina, lakini baada ya kuwa yeye ni mtu mzima alikuwa bado ana nguvu, tunasema lugha mtaani, bado alikuwa ni ngangari, alikuwa mwanamke na nguvu zake. Tahtabi bifana alkhayma, Mtume sallam akamwona wakipita pale, wanamwona katika tent, kulikuwa na area pale, katika hiyo sehemu ya baraza wanamwona Umm Ma'bad amejifunga nguo, nguo aliyejifunga kama kamba, amefunga miguu yake ameileta hivi, na amefunga kwa mgongo na miguu akafunga fundo. Sasa miguu yake amefuzia nguo akizuia na mgongo. Sijui kama mwanifahamu. Nafikiri kuna watu wengi especially watu kutoka Yemen na pia watu kutoka baadhi watachukua hii imama waweke kwa mgongo na miguu waifunge. Sasa hakuna hata kama hana mahali pa kutegemea, ile support ya mguu wake imefungwa na mgongo wake. Alhasil, wakipita wanamwona yuko nje ya hema yake, na alikuwa na tabia thumma tusqi wa tut'im man marra biha, alikuwa na tabia ya kulisha mtu yeyote alikuwa anayepita katika safari na akiwalisha. Fasalaha lahman wa tamran liyashtaru minha, wakamuuliza, je, uko na tende, uko na nyama, tunataka kununua. Nani alikuwa amebeba pesa zake zote? Abu Bakar radhiallahu anhu. Kando na hayo, falam yajidu indaha shay'an min dhalik, hawakupata kitu kwake. Wakana alqaum murmilina musinnina au musinnatain, walikuwa wamepata ukame, kulikuwa na famine wakati huo, na walikuwa hawana kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiangalia, fanadhara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila shatin fi janibi alkhayma, akaona kondoo amekaa peke yake katika ubavu wa hema. Faqala ma hadhihi shatu ya Umm Ma'bad, e Umm Ma'bad, huyu kondoo ni na ana nini? Mbona hajafata wenzake? Kwa sababu asubuhi ikifika wanyama huachiliwa. Sasa huu kwa nini amekaa hapa peke yake? Faqala shatun khallafaha aljahd, huyu ni kondoo ameachwa nyuma kwa sababu ya njaa, amekuwa dhaifu, akiwafuata kule leo hatarudi kwa sababu ya udhaifu aliyokuwa nao. Khallafaha aljahdu anil ghanam. Kisha Mtume sallam akamuuliza, hal biha min laban, huyu kondoo je yuko na maziwa? Qalat hiya ajhadu min dhalik, huyu kondoo haezi kukamuliwa chochote. Kisha Mtume akamuuliza, atadhanina li an ahlibaha, je utanipa ruhusa niweze kumkamua? Qalat in ra'aita biha halaban fahlibha, ukiona kwamba ana maziwa basi kumkamue, mimi usione kwamba anakukataza. Fadaa biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sasa akamwambia mleteni, akaletwa ile kondoo. Katika darsa iliyopita makumbuko tulitoa katika faida, umruhusu nani mke wako atoe sadaka nyumbani pia, sio? Hii pia ni mfano wake. Kaambia ukiona mtu amekuja ameomba maji, chakula, patie. Mruhusu mke wako naye pia atoe sadaka nyumbani akipata maskini wamemjia. Tayib, fadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Wadaa laha afwan, fadaa biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam famasaha biyadihi dhar'aha salawatu rabbi wasalamu alayhi. Mtume sallam akachukua mkono wake akaanza kupanguza kwa sehemu yake ya maziwa, akiipanguza akiipanguza. Wasamma Allah ta'ala, Mtume sallam alipanguza akisema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Yani Mtume sallam hakuweza kufanya kwa nguvu zake, alifanya kwa idhni ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadaa laha fi shatiha, akamwombea dua. Fatafajjat alayhi, basi yule kondoo akaanza kufura katika sehemu ya maziwa, na tumbo yake akaanza kuchu, kwa sababu sisi nakumbuka katika biology tulifundishwa ruminants, wale wanyama ambao wanaokula chakula alafu ile chakula wanaitoa na kula tena, kama vile ng'ombe yuko na how many stomachs? 4 stomachs, ndio? Sasa out of nowhere chakula ikawa ndani ya tumbo, akaanza kutoa na yule akaanza kukula chakula kilichokuwa ndani yake, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kisha fadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biina'in yurbitu ar-rahd fahalaba fihi thajjan hatta alahu albaha, akamkamua mpaka ile maziwa ikajaa katika kile chombo na bado maziwa ipo katika sehemu yake ya maziwa. Thumma saqaha hatta rawiyat, basi Mtume sallam kitu cha kwanza ile maziwa akampatia Umm Ma'bad, akamwambia kunywa. Saqaha hatta rawiyat, akanywa mpaka akashiba, na kiu aliyokuwa nayo ikapotea na njaa iliyokuwa nayo ikapotea. Aliposhiba, wasaqa ashabahu hatta rawu, wakakunywa. Mtume sallam hakunywa, akampatia Abu Bakar radhiyallahu anhu as-Siddiq akanywa, akampatia Abdullah ibn Uraiqit ambaye hakuwa Mwislamu lakini alimpatia. Na hii ni katika adabu muhimu. Wewe mathalan umekodisha gari na umepata driver, umekodisha gari, umeenda, umefika mahali, umenunua chakula wewe na watoto wako Mtito Andei, na ile driver pia mnunulie. Hii ndo adabu tufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa akampatia huyu ambaye alikuwa amemlipa, hakuwa ni bure. Mtume sasa alipomchukua kutoka Makka mpaka Madina, Abdullah ibn Uraiqit alimlipa, lakini hivyo hivyo akampatia chakula, akampatia hiyo maziwa. Kisha baada hapo wote walipokunywa na Amir ibn Fuhaira, washariba akhirahum hatta aradhu, wakanywa mpaka wakashiba. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akanywa. Alipokunywa akakamua tena, akawaambia hii mtahitaji baadaye, akawawekea sallallahu alayhi wasallam. Hatta mala al-ina, akaijaza kile chombo. Thumma ghadara indahum, akawaacha katika hali kama hiyo. Wartahalu anha, na wakasafiri wakamwacha Umm Ma'bad. Wakitoka pale Umm Ma'bad ameshiba, Mtume sallam ameshiba, Abdullah ibn Fuhaira, Amir ibn Fuhaira ameshiba, Abdullah ibn Uraiqit ambaye alikuwa ni si Muislamu pia ameshiba, Abu Bakar as-Siddiq ameshiba, na pia wamebakisha maziwa kwa mtu yoyote ambaye atakayerudi ama atakayepita pale apate maziwa. Faqallama labithat hatta jaa zawjuha Abu Ma'bad, haikuchukua muda akarudi Abu Ma'bad, mke wa Ummu Ma'bad. Akirudi amerudi na wanyama, akamuona. Falamma raa Abu Ma'bad al-laban ajib, alipoona maziwa fresh iko pale nyingi alistaajabu. Faqala min aina laka hadhi, min aina laki hadha ya Umm Ma'bad, hii maziwa umetoa wapi? Washau azibun hailun wala haluba fi albayt, huyu kondoo nimemwacha hali yake si hali ya kuweza kutoa maziwa, hii maziwa umetoa wapi? Qalat la wallahi illa annahu marra bina rajulun mubarak, leo nakuwa pia amepita mtu mwenye baraka wa ajabu hapa. Na Umm Ma'bad ni mtu mzima, lakini alimwona Mtume sallam mara moja tu, wala hakumsahau.
Faqala sifihi li ya Umm Ma'bad, emu nisifie huyu yuko vipi? Umm Ma'bad akaanza kumsifu, akasema raaitu rajulan dhahira alwadaa ablaja alwajhi hasan alkhalqi lam ta'ibhu thujlah ولم تزريه صعلة وسيم قسيم وفي عينه دعج وفي أشفاره وطف وفي صوته صهل وفي عنقه سطع وفي لحيته كثاثة أزج أقرا إن صمت فعليه الوقار وإن تكلم سماه وعلاه البهاء أجمل الناس وأبهاه من بعيد وأحسنه وأجمله من قريب صلى الله عليه وسلم. حلو المنطق فصلا لا نزر ولا هذر كأن منطقه خرزات النظم يتحدرن ربعة لا تشنأه من طول ولا تقتحمه عين من قصر غصن بين غصنين فهو أنظر الثلاثة منظرا وأحسنهم قدرا له رفقاء يحفون به إن قالوا سمعوا لقوله وإن أمر تبادروا إلى أمره محفود محشود la abis wala mufannad. Alipoeleza sifa hizi zote Abu Ma'bad akasema hadha wallahi sahibu Quraish alladhi dhukira lana min amrihi ma dhukir wa laqad hamamtu an ashabahu wa la af'alanna in wajadtu ila dhalika sabila. Asema huyu unayemtaja unayemsifu namna hii si mwingine, ni yule mtu ambaye Quraysh wanamtaja, na nimetamani nisuhubiane naye niwe naye. Wala af'alanna in wajadtu ila dhalika sabila, na nikijua nitampata wapi mimi nitamfuata niende. Hii maneno haya maneno niliyotaja ni nini? Leo ukitaka kumuona Mtume sallam basi umemwona kupitia hadithi hii. Jambo la kwanza sema raaitu rajulun dhahirul wadaa, nimemwona mtu ambaye sura zake ni za kuvutia ajabu. Ablaj alwajhi, na katika sura yake unamwangaza. Hasan alkhalqi, na maumbile yake yote ukiangalia from head to toe, kuanzia kichwa mpaka miguu, utamwona ameumbika kisawasawa. Mmoja katika mashairi asema, amsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema vile Mwenyezi Mungu amekuumba ni kana kwamba wewe ndio umetaka uumbwe hivyo. Alikuwa hana kasoro katika maumbile sallallahu alaihi wasallam. Qala lam ta'ibhu thujla, asema akitembea mwanamme huyu hakuwa na tumbo kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na tumbo kubwa sallallahu alaihi wasallam. Walam tuzrihi su'la, na kichwa chake kilikuwa si kidogo, kilikuwa kichwa kiko sawa sawa. Wasimun qasim, ana uzuri katika kila sehemu. Ukiangalia macho uzuri wake kando, ukiangalia pua uzuri wake kando, ukiangalia mdomo uzuri wake kando, ukiangalia nyele uzuri wake kando. Fi ainihi da'jun, katika macho yake utaona ni nyeusi, sehemu ya nyeusi, na ni nyeupe upande wa nyeupe. Yani macho yake yalikuwa ni mazuri, sehemu ya nyeusi is very black, na sehemu ilikuwa nyeupe ni nyeupe kupita kiasi. Wa fi ashfarihi wataf, na nyele zake za macho hizi kope ni ndefu. Wa fi sautihi sahal, na maneno yake na sauti yake ilikuwa yana uzito. Kisha wa fi unuqihi sath, na shingo yake ilikuwa haijashikana na mabega, ilikuwa iko juu na ni ndefu. Wa fi lihiyatihi kathatha, na madevu yake yalikuwa ni mazito na nyele haikuwa ni laini ikawa ni ndefu mpaka kitovu, wala haikuwa ni fupi, ilikuwa ni ya katikati na ni nzito. Azajju aqran, na hizi nyusi zake zilikuwa ni nyingi nyele zake, na pia zilikuwa kama bao, kama imepiga kona hivi. Mzee nisaidie Kiswahili.
It's like a bow, iko curved. Nyusi imepinda, lakini haikupinda kama kwa ubaya, lakini ilikuwa imekuja kwa nidhamu, kwa njia nzuri. Azaju aqran, na nyele yake ya nyusi ilikuwa imekuja katika nidhamu iliyokuwa nzuri na zimekaribiana, lakini ilikuwa inafika mpaka mwisho. In samatta fa alayhi alwaqar, ukimwona pindi yuko katika hali na yuko mkimya, utaona na utulivu na heshima sallallahu alayhi wasallam. Wa in takallama, na anapozungumza, samahu wa alahu albaha, anapozungumza kila mmoja yataka kuangalia ni nani anayezungumza sallallahu alayhi wasallam. Ajmalu nnas, asema hakuna mtu mwenye sura nzuri kama yeye. Abhahu min ba'id, ukimwona kwa mbali macho yako ukiona watu wanaokuja akiwa yeye yuko nao, macho yako itataka kumwangalia yeye tu, haitaki kumwangalia mtu mwingine. Wa ahsanuhu wa ajmaluhu min qarib, na ikiwa amekaa mbele yako macho yako hutaki kutoa kwa uso wake sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaanza kuzungumza vile anavyozungumza, hulwul mantiq, na maneno yake yalikuwa ni matamu. Fasalan la nazara wala hadhar, na maneno yake yalikuwa kila mmoja yaweza kufahamu. Si maneno akikupatia maneno ama akitaka jambo, maneno yake hakupatii maneno ambayo ni machache mtu hafahamu, wala hakupatii maneno nyingi ambayo haina maana. Alikuwa kupatia maneno yenye kukutosha na yenye kukushibisha, ukajua yale anayokusudia sallallahu alayhi wasallam. Kaanna mantiqahu kharazati an-nadhmi yatahaddarna, asema pindi anapozungumza maneno yake yanakuingia moja baada ya nyingine, utafikiri ni kama vile tasbih ile ikikatwa inaanguka moja baada ya nyingine inakuingia sallallahu alayhi wasallam. Rab'atun la tashna'uhu min tul, ukimwona si mrefu sana mpaka umwangalie juu hivi. Wala taqtahimuhu ayn, wala taqtahimuhu aynun min qisar, wala macho yako si mfupi mpaka unamwangalia hivi unamdharau. Alikuwa ni kimo cha katikati sallallahu alayhi wasallam. Ghusnun baina ghusnayn fahuwa andharu thalathati mandhara, katika wote ambao walikuwa wakitembea macho yako haitaki kuacha mwingine, wataka tu kumwangalia sallallahu alayhi wasallam. Wa ahsanuhum qadra, na katika wakitembea pamoja hakuna mtu ambaye alikuwa na uzito na cheo ukiangalia kama yeye sallallahu alayhi wasallam. Lahu rufaqaun yahufuna bihi, alikuwa na marafiki ambao wamemzunguka. Wale watu ambao yatembea naye wote wanampenda, wamemzunguka. In qalu sami'u liqawli, anapozungumza kila mmoja anaacha yale anayoyafanya, wanamwangalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa in amaru tabadaru ila amri, akisema fanyeni hivi, kila mmoja yakimbia yeye ndio yatakafanya yafuate amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mahfudun mahshudun la abis, ana heshima na yuatukuzwa, na pia akizungumza nao hazungumzi nao kwa uso ambayo si ya kuridhia. Kisha akasema wala mufannid, na maneno yake yote akisema ni maneno mazito ya maana, si maneno ya mtu aliyechanganyikiwa sallallahu alayhi wasallam. Leo mumemjua mtume wenu sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu Allah tujalie tukutane naye sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Katika mambo ya kuhuzunisha, wale ambao wanamchora mtume sallallahu alayhi wasallam, lau wangejua sura yake inavyovutia hawangemkosea heshima, lakini juhala na wanaofanya uadui na mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tukutane naye. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, sallallahu alayhi wasallam. Abu Ma'bad akasema, hadha wallahi sahibu Quraish, huyu namtaja ni yule ambaye Quraish wanaosema ni mmoja wao, alladhi dhukira lana, na watu wengi wakitueleza kwamba kuna mtu ametoka katika Quraish baina yao, Ndo huyu sasa. Walaqad hamamtu an ashabahu, wallahi nimetamani niwe naye. Wala fa'alanna in wajadtu ila dhalika sabila, na nitafanya hivyo nikipata njia. Sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam. Asma bint Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anha asema, makathna thalatha layalin, siku tatu ikapita baada Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika Ghar Athawr pamoja na babangu Abu Bakr radhiyallahu anhu. Ma nadri aina wujih ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa hatujui Mtume ameenda wapi, mpaka baadaye tukapata habari ya kwamba ameonekana ama alipita sehemu fulani. Asema tulipopata habari kwamba yuko sawa na yuko njiani, tukafurahi na tukajua kwamba ameelekea Madina. Katika hali ya kuelekea Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa na watu wakitoka eneo za Sham wakija Makka. Miongoni mwao ni Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu. Na Zubair alikuwa Madina, akakutana na wafanyabiashara Waislamu waliotoka Sham. Akawa ni mwenye kuwanunulia nguo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Bakar. Alipoona wamekuja na mali, wakachukua nguo mbili, moja ya Abu Bakar radhiyallahu anhu na moja ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda wakakutana njiani, na miongoni mwao ambao waliobeba hizo nguo ni Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Wakakutana sehemu julikana kama Ir. Afwan, walikutana njiani wakiwa juu ya Ir. Ir ni aina ya ngamia watu hutumia katika kubeba mzigo. Alipowaona hao wawili akafurahi, akachukua nguo ya kwanza akampatia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam avae, akachukua nguo ya pili akampatia Abu Bakar radhiallahu anhu avae katika hizo nguo za Sham. Riwaya imekuja ni Zubair ibn Awam, riwaya nyingine imekuja ni Talha ibn Ubaidillah. Kisha wakamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba anna man bil madinati min almuslimin qad istabta'u Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia Rasulullah, watu wa Madina wana hamu kukuona na wanakungojea na wameshindwa kukusubiri, yani hamu yao iko juu sana. Faajjala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-sayr, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamua kwenda haraka haraka ili afike Madina. Pindi aliposikia kwamba Waislamu wana hamu na wanashindwa kuwa na subra, wanamngojea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hali kama hiyo wakaachana Talha radhiyallahu anhu, na riwaya nyingine ni Zubair, lakini katika tabakati ya Ibn Sa'd ni kwamba ni Talha. Talha akaelekea Makka hatta faragha min hajatihi, akamaliza haja yake, biashara zake, mali, akarudisha kila kitu, kisha akatoka Makka. Thumma kharaja ba'da dhalik, Talha alipotoka Makka, kharaja ba'da dhalika ma'a ali Abi Bakr radhiyallahu anhu. Talha akaenda kwa nyumba ya Abu Bakr radhiyallahu anhu, akawachukua watoto wa Abu Bakar na mke wake, akamchukua Asma binti Abi Bakr, akamchukua Aisha binti Rasul binti Siddiq, akawa Akamchukua Abdullah ibn Abi Bakr. Wale ambao hakuwa Waislamu akawaacha pale, kama Abu Quhafa ambaye ni babake Abubakar hakuwa Mwislamu, akamwacha Makka, akawachukua yeye ndo akawaleta Madina. Aisha aliachwa Makka, lakini aliyemleta kutoka Makka mpaka Madina si mwingine ni Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu wardah. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafika sehemu hujulikana kama Quba. Sehemu hii ya Quba ni mlango au ni ndo sehemu mtu alikuwa anaingia kabla hajafika Madina. Na hii Quba, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo sehemu ya kwanza alikaa hapo, na aliingia hapo pamoja na Abubakar radhiyallahu anhu, wakashukia katika nyumba ya Kulthum ibn Hadam, na mambo mingi yalijiri katika sehemu ya Quba. Katika mambo ambayo yalijiri ni kwamba sehemu hiyo Mtume alipata makazi, akaoga, akapumzika. Na mpaka sasa Quba, kwa sababu mji wa Madina imepanuka, Quba imekuwa iko ndani ya Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuacha Quba, kwa sababu kila saa alikuwa anakumbuka, mimi niliingia Madina kupitia sehemu hii. Alikuwa akienda kila Jumamosi Quba, kila yaum as-sabt, imma mashian au rakiba, imma kwa kutembea, alikuwa akitoka nyumbani kwake mpaka Quba kwa kutembea, au rakiban, au akiwa juu ya kipandio. Lakini kila Jumamosi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda Quba. Na kule ni watu wa kwanza waliompokea Madina, alikuwa akienda kuwasalimia kila Jumamosi. Na kule kulikuwa na msikiti wa Quba, akawahimiza Waislamu waliokuwa Madina, nendeni mkaswali katika msikiti wa Quba, msiwaache watu wa Quba, kwa sababu ndo watu wa kwanza waliompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa katika sehemu ya Quba, akawaambia Waislamu, mwenye kuenda msikiti wa Quba ana thawabu ikiwa ametoka katika hali ya tahara nyumbani kwake ama sehemu alipokuwa. Kama sisi tukienda haji na umra, tukitoka katika hoteli zetu katika hali ya tahara, wudhu ikiwa upo, ukaikusudia sehemu ya Quba ukaswali raka mbili, basi ile Maka ambayo mnatamani muende mufanye umra, thawabu ya umra mtapata hapo. Sasa Waislamu wakawa pia hawakuacha kwenda Quba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Ahibati fillah, ni vizuri tufahamu hawa muhajirin ni kina nani, na hawa ambao walioacha maisha yao ya Maka, wakaacha mali waliokuwa nayo, wakaacha familia zao, wako na daraja na cheo mbele ya macho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wamesacrifice mambo mingi. Ni wewe leo uambiwe toka hii mji wa Nairobi, una familia yako, una nyumba zako, kama una maisha yako, una kazi yako, kisha waambiwe wewe nenda sehemu ambapo hujui nani yuko huko ya kupokea. Hawa je, wako na malipo kiasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Ni darsa tutakayoangazia kesho na yale ambayo yalijiri katika sehemu ya Quba. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake atujalie ni wale ambao watakaomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukutanishe pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wale ambao watakaopata shafaa yake siku ya Kiyama. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi zetu na wazazi wetu na Waislamu wote. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila aliyekuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya. Kila aliyekuwa na mtu ambaye ni mgonjwa naye Mwenyezi Mungu ampe afya. Kila aliyekuwa na jambo zito Allah amfanyie ni wepesi. Kila aliyekuwa na dhiki Mwenyezi Mungu amjalie apate faraja. Kila aliyekuwa na deni Mwenyezi Mungu amlipie. Kila ambaye ana jambo ambalo yalipenda liko mbali na yeye Mwenyezi Mungu amletee karibu kwake.
Na kila mmoja ambaye ana jambo la msumbua Mwenyezi Mungu aliweke mbali na yeye. Tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi zetu, atusahlishie mambo yetu. Tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukutanishe peponi kama tulivyokutana katika msikiti huu. Wa akhiru da'wana alhamdulillah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.